Mithali 22 mstari wa 6, lakini pia tutaangalia kitabu cha Yoshua 1:1 na kitabu cha Waamuzi 1:1. Nitarudia maandiko hayo. Mithali 22 mstari wa 6, lakini pia tutasoma kitabu cha Yoshua 1:1, lakini pia tutasoma kitabu cha Waamuzi. Hayo ndio maandiko yetu. Nimetamani nikupe hayo maandiko ili kama itatokea sijasoma yote, tutakuwa umepata maandiko muhimu sana kwa ajili ya somo letu. Malezi bora huamua hatma au mwisho bora wa mtoto wako. Sasa tunaposema malezi, si kila malezi inaweza kuamua mwisho bora, kwa sababu kuna malezi bora, na si kila mwisho wa mtoto unakuwa mzuri, kwa sababu kuna mwisho ulio bora. Sasa mzazi, lazima tuhakikishe sisi kama wazazi nini tunafanya sasa ili nini kitokee baadaye. Maana nikwambie, katika maisha yako, katika maisha ya kiroho na katika maisha ya kawaida, hakuna mambo yanayotokea ambayo hakuna kitu kilichofanyika mwanzoni ili kitu kiweze kikatokea. Sasa natamani katika siku ya leo nikwambie mzazi, mzazi ndiye mwalimu namba 1 wa mtoto. Wanapokuja kanisani, sisi ni walimu namba 2. Kanisa ni mtu wa pili, lakini mtu wa kwanza anayeshughulika na mzazi, anayeshughulika na mtoto, mzazi ndiye mwalimu namba 1. Lakini pia malezi yote huanzia nyumbani. Malezi hayaanzii kanisani, malezi hayaanzii shuleni, malezi yanaanzia nyumbani. Mtoto anapozaliwa, mtu wa kwanza kukutana naye ni baba na mama, na ndiyo hatua za malezi yanapoanza. Sasa tunapozungumza juu ya malezi, watumishi wa Mungu na kanisa la Bwana, fahamu kwamba hii ni heshima ambayo wewe umepewa ili kuweza kuwalea watoto. Mungu akiachilia watoto kwako, amekupa heshima. Hiyo ukumbuke mzazi, amekupa heshima, amekuheshimu sana Mungu kwa sababu anakupatia hao. Biblia inasema katika sehemu nyingine katika Zaburi na kwamba watoto ni urithi wa Bwana, lakini kwetu sisi ni zawadi. Maana yake anatuheshimu Mungu, alafu anakupa hao watoto ili wapite kwenye mikono yako, maana yeye ana kazi nao. Mwishoni kuna kitu ambacho Mungu anataka afanye na wao. Na tunapozungumza juu ya malezi, tuelewe maana ya malezi. Malezi najua ni kitu ambacho tumekuwa tukifanya mara nyingi, lakini malezi, nikupe maana ya malezi, ni ule uangalizi wa karibu wa mzazi, ule uangalizi ambao wewe mzazi unaofanya kwa mtoto. Lakini sasa huu uangalizi lazima uwe wa karibu, ni uangalizi wa karibu wa mzazi au kanisa, maana watoto wanalelewa nyumbani, wakija kanisani na sisi tunawalelea. Ni ule uangalizi ambao mzazi anautoa kwa karibu kwa ajili ya mtoto wake au watoto wake, ili kumsaidia huyu mtoto kukua, maana lazima atoke hatua aliyopo kwenda hatua nyingine. Sisi wote hapa tuliwahi kuwa watoto, lakini umeitwa mtu mzima, umekuwa na familia, lakini ulianza kwa kuwa mtoto. Sasa kazi yako wewe mzazi ni kumsaidia mtoto kukua kiroho, kukua kimwili, kukua kiakili, kukua kihisia. Maeneo muhimu sana hayo. Kazi yako mzazi, unamsaidia mtoto akue kiroho, unamsaidia akue kiakili, unamsaidia akue kimwili, unamsaidia akue kihisia, kwa lengo la kumfikisha kwenye ukomavu wa yale mambo ambayo Mungu ameweka ndani ya mtoto toka akiwa tumboni kwa mama. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Nikwambie hivi, uwezo wote ambao sisi tunao, watu wote tulioko hapa, maana yake na namna na nguvu ulionayo, Mungu aliweka uwezo huo ukiwa tumboni kwa mama. Tunaelewana kanisa la Mungu? Ndio maana ukiangalia Samsoni, unaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza na mama yake Samsoni kabla Samsoni hajazaliwa, anamwambia huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu na atakuwa na kazi maalum ambayo Mungu amekusudia. Na Mungu akampaka mafuta akiwa tumboni kwa mama yake. Maana yake ile nguvu na uwezo Mungu ameshaweka ndani ya yule mtoto. Kwa hiyo kazi ya mzazi ni Samsoni alipozaliwa ni kuanza kulelewa sasa, ili afikie kwenye ukomavu wa kufanya yale mambo ambayo Mungu amekwisha kusema juu ya huyo mtoto. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwa na uangalizi wa karibu kwa mtoto ili kumsaidia kukua kiroho, kiakili, kimwili na kihisia, kwa lengo la kumfikisha kwenye ukomavu wa yale mambo ambayo Mungu ameweka ndani yake. Maana yako mambo mengi.
Tokea akiwa tumboni kwa mama yake. Sasa nataka tuangalie kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6. Biblia inasema, hili ni andiko ambalo tunalifahamu mara nyingi. Biblia inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa natamani hili neno tuliangalie vizuri kwa mapana yake. Anapozungumza juu ya kulea, maana yake si kitu cha siku moja, si kitu cha wiki moja, si kitu cha mwezi mmoja au mwaka mmoja. Ni kitu ambacho utakuwa unafanya kila wakati. Sasa ili huyu mtoto aweze kufikia viwango ambavyo Mungu anamhitaji. Fahamu jamani, kila mtoto aliyezaliwa, kila watoto ambao Mungu ametupatia ni wa kwake. Hakuna watoto walioandaliwa kuwa majambazi, hakuna watoto waliozaliwa kuwa sijui makahaba, hakuna watoto waliozaliwa sijui kufanya kuwa wala rushwa, hakuna watoto wowote waliozaliwa kwa ajili ya mambo mabaya. Watoto wote wamezaliwa kwa kusudi jema la kimungu. Sasa ni kazi yako na kazi yangu kuhakikisha kwamba tunahakikisha kuna vitu tunaviweka ili tuweze kumwandaa ili aweze kufika mahali ambapo pamekusudiwa. Sasa Biblia inasema namba moja, wewe mzazi lazima umlee mtoto katika njia inayopasa. Sasa mwanzoni nilikuambia somo langu linasema malezi bora inaamua kitu. Sasa si kila namna ya kulea inapelekea mwisho mzuri, lakini kuna namna ipasayo. Tunaelewana jamani? Hilo neno shika vizuri. Si kila, kwa sababu malezi ni mengi. Unajua katika malezi tuna aina nne ya malezi. Kuna malezi ya mamlaka, kuna malezi ya kudekeza, kuna malezi ya kutelekeza na kuna malezi ya kimabavu. Sasa hii aina yote ya malezi inaamua mwisho fulani wa mtoto kwa kila aina ya malezi. Sasa ndio maana nataka nikuonyeshe ipo malezi ipasayo inayoweza kuleta matokeo mazuri mwishoni. Maana si kila malezi yanafika kwenye mwisho mzuri. Na ndio maana Biblia inatuambia wewe ukilea katika ile njia inayopasa, unamruhusu Mungu kupata nafasi ya kushikilia kila unaloliweka lisipotee, na mtoto atakumbuka hata atakapokuwa mzee. Sasa anapozungumza juu ya kulea, maana yake inaonyeshwa nafasi alionayo mzazi kwa mtoto, lakini pia nafasi alionayo Mungu kwa mtoto. Sasa iko hivi, kanisa la Mungu, kuna nafasi ya mzazi kwa mtoto na kuna nafasi ya Mungu kwa mtoto, na zile ni nafasi zinazojitegemea. Na Mungu alipotupa sisi fursa, ndio maana nimekuambia mwanzoni, Mungu akikubariki na ukapata watoto, maana yake Mungu amekupa tendo la heshima, kwa sababu amekupa watu ambao watapita kwenye mikono yake, kwenye mikono yako, alafu Mungu naye atashughulika nao ili baadaye akawatumie kwa kile ambacho amekusudia. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe hiyo nguvu yako ulionayo mzazi, na ninatamani leo katika ibada yetu hii, natamani ujue hiyo nguvu ambayo Mungu ameweka, nguvu ya pekee sana ndani yako. Na hiyo nguvu ambayo Mungu ameiweka, anatamani aone kitu kikitokea katika maisha ya mtoto.